Wewe kijana, yule jamaa yako anayenunua vyuma chakavu yule yuko wapi?
Yule jamaa anauzia mjini.
Hebu mpigie simu mara moja tuone aje achukue chuma ya vipo humu ndani. Mara moja hapa. Maana
Ile zigo la vyuma lile?
Eh, liko humu ndani.
Ah.
Aje achukue mara moja hapa.
Hivi nilimsave nani?
Sio chuma hii hapa.
Nilimsave huyo chuma ni mwingine, huyo chuma ni wa hapo nani Mpemba huyu.
Wa hapa Mpemba.
Eh.
Sasa kwa nini usimpigie wa karibu?
Nampigia huyu.
Yule ndo ndugu yako sana?
Eh.
Basi mcheki.
Mwafilombe huyu hapa eh.
Mcheki mara moja.
Halo Mwafilombe. Eh, kuna salama salama. Kuna chuma hapa. Eh, nataka uye mwanangu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani hiyo? Mashambani huko nini? Sasa hizi tunaelekea muda wa mavuno eh. Eh, baba. Haina noma, nakusubiri. Tumsubiri ndani ya dakika 10 hivi 5. Maana tunajua usafiri hapa.
Basi tumsubiri kwanza mara moja ili anapokuja akuje tumeweka tayari au
Hivi mizigo umeshaweka tayari? Aha, nisijachelewa nikaachwa na gari. Aha, Mondi wewe Mondi jamani, kipindi cha ulikuwa unanikosha mtoto wa watu Mondi bwana. Eti mizigo umeshaweka tayari? Aha. Nisijachelewa nikaachwa na gari. Aha. Sasa nikisikiza hiyo nyimbo natamani kulala mie nikiwa na mpenzi na mpetipeti jamani. Siki nanua siki chuma chakavu.
Yes.
Bye bye.
Utaila mwamba.
Kipindi kile tunarudi zetu.
Mwamba. I say. Ah, mwanangu enzi zetu zile mwanangu.
Enyewe sisi ndo vijana, hatuna esamboi.
Eh.
Tulikuwa tukipita ta ta ukinyata ukinyata hivi, tudai mtoto tunakushobokea. Mwafilombe 50.
Eh.
Kipindi chetu kwa kikipiga na picha zetu. Cha cha. Ndio maisha yalikuwa safi ila.
Ah, maisha yalikuwa unyama.
Sasa tuache hayo. Nimetoka zangu kuoga, narudi zangu maskani geto.
Sawa.
Kucheki mezani simu inaita. Kucheki 50. He. Nikapokea. Mwanangu vipi? Wakasema kuna vyuma kama vya pachazi milioni 2 hivi.
Uhakika.
Nikasema hapa ba maisha yangu ya kijana anarudi. Uongo?
Ukweli.
Fanye hiyo mambo. Hey, mchungaji yupo. Sisi tukawa tuna bwana mchungaji naye tunajua tukiwa tunaongea mambo yetu haya.
Ah, mchungaji kaondoka, mchungaji kaondoka. Eh.
Naweza akasema vijana siku hizi hawana adabu kabisa.
Ah, si unajua wachungaji wanavyo mind.
Unajua na wachungaji wanavyotuombea ombea ukipita hivi bila wachungaji.
Eh. Eh, unakuta mtu ni jao jandra kote shandra kote.
Alafu kingine nashukuru sana kupata rafiki kama unajua rafiki tu, ukiwa unasali Mungu ndo kila kitu.
Ah, Mungu ndio kila kitu katika maisha.
Tuache hayo.
Sasa mbona tumefika kwa Mungu ndio kila kitu, tumesema tuache hayo.
Unajua maongezo yanaweza kawa mengi alafu tukasahau mzigo vile. Unajua tukikutana na marafiki wa zamani kipindi kile tunacheza cheza tu maumu tu stop na
Eh, maumu unasebuka, unasebuka.
Mara sasa hivi watu tunamiliki mpaka suit.
Eh? Ah, uhakika nimeona.
Hapa imekosekana nini unajua? Ni tai.
Na ungefunga tai kwenye shingo.
Na akili sasa
Eh.
tumsubiri mchungaji ndo tuongelee kabisa vyuma maana
Ah, hiyo mamlaka ninayo, sio mpaka uonane na mchungaji. Yaani umeonana na mimi, umeonana na mchungaji.
Ah.
Eh, kwa hapa kila kitu kinaisha.
Basi noma, nenda kanichukulie vyuma. Mimi nakusubiri.
Haina shida.
Chuma chakavu leo nimevipata. Chuma chakavu leo naenda kuwa tajiri. Oh.
Eh, hapana.
Mimi hapa nileje. Oh.
Oya.
Baba mchungaji.
Jana.
Mzee.
Ubarikiwe sana mwanangu.
Amina, amina, Habari nitokako baba ni nzuri, ni nzuri baba, ni nzuri
Habari ya utokako? Vipi, umesafiri salama?
kabisa. Yaani Makonda hata hajanisumbua ndo dada.
Mungu mwema sana.
Sana.
Ah, pastor, salamu nyingi za nini? Sasa bwana chuma yenyewe naona ndo hii.
Nimeona vingi.
Chomoa mkwanja mwanangu.
Mambo gani tumeanza kufanyiana ndugu yangu? Hizi vyuma naenda kuuza shilingi ngapi maskini ya Mungu?
Kwani nini? Kwani nini mwanangu? Kwani nini? Nimekufanyia unyama? Sio chuma hii.
Nimekuja mikwala kibao, naimba baba mchungaji, namsalimia mpaka chini jamani, alafu tena.